What's up, beautiful peoples? It's E News kama kawa, time ya kuletea taarifa za burudani popote pale zinapotokea. Hii hapa imefika, na big shout out kwako kwamba unafahamu utaratibu kwamba kile ikifika time kama hii hapa, basi sisi tupo kwa ajili ya kukusanua story mbalimbali za kiburudani popote pale ambapo zinatokea. Naitwa Febra Lomari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok @FebraLomari, na hii ni E News kama kawa, na kama ndo kwanza una join haujachelewa, kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Na miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo leo ni pamoja na filamu ya Michael yatabiriwa makubwa. Tunajua vile ambavyo tumeitangaza sana, tumeisimulia sana kwamba itatoka, na hivi ambavyo kahusika ndugu yake kucheza part ya Michael Jackson mwenyewe. Basi sasa hivi inatabiriwa makubwa. Kivipi inatabiriwa makubwa? Yepi, make sure unakaa hapo kwa sababu tupo na full package hiyo story kwenye E News kama kawa. Na kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo ni aliyemshambulia Rihanna apoteza haki ya kukutana na mtoto wake. Tunafahamu kwamba tuliambiwa bibia ana matatizo ya afya ya akili, na kuna kipindi pia ashai kuambiwa akae mbali na mtoto wake kwa sababu ya hayo matatizo. Sasa huwezi amini, lile shambulio la Rihanna limepelekea kupoteza kabisa haki ya kukutana na mtoto wake. Sasa ikoje? Ni kwa nini na mtoto atakuwa yuko chini ya nani? Basi sisi tupo na full package ya hiyo story kwenye E News. The Game anasema hip hop hainogi bila uwepo wa Drake. Inaitwa Lord to the Iceman album. Eti hip hop hainogi bila uwepo wa Drake. Noma na nusu. Kati tunaisubiri Iceman, basi kuna taarifa nyingine kuhusiana na Drake zinatokea sasa hivi, na uzuri ni kwamba wanaozungumza ni wasanii wenzake wa hip hop. Na kubwa kuliko nyingine ni Angel Reese afunguka kuhusu mahusiano na uhuru binafsi. Ilikuwaje? Kwa nini kafunguka? Kwa nini mahusiano na uhuru binafsi? Ni kweli wanakosa uhuru binafsi watu wanapokuwa kwenye mahusiano? Basi make sure unakaa hapo na kuifahamu hii. Yes, kubwa kuliko inayofuata na muhusu Priscilla, yeye kuwajibu wanaomkosoa kuhusu kuficha uso wa mtoto wake aliyezaa na Jux, by the way, Rakim. Sasa kwa nini amewakosoa na kwa nini watu wanataka wamuone mtoto wake sura wakati kila mtu ana mipango yake? Tupo na full package hiyo story kwenye E News, na tutafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Kanye West na Drake, ambapo wao waendelea kuongoza streams za hip hop duniani. Sasa wameongoza wapi? Ni majukwaa yapi ambayo wao wamekuwa wakitoboa kila siku? Streams zinaonekana nyingi kwa upande wao. Tupo na hiyo taarifa full package kabisa hapa hapa kwenye E News, so stay there you are. Yes, yo, kama ndo kwanza na join, hii ni E News. Hujachelewa mshikaji wangu, naitwa Febra Lomari na tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza, filamu ya Michael yatabiriwa makubwa. Sasa filamu inayosubiriwa kwa hamu kubwa Michael, inayomhusu gwiji wa muziki Michael Jackson, unaambiwa inaripotiwa kuanza kwa kishindo pale box office, sehemu ambayo watu huwa wananunua filamu. Sasa kwa mujibu wa makadirio ya awali, unaambiwa filamu hiyo inatarajiwa kuingiza zaidi ya dola milioni 70 wiki yake ya kwanza. Hayo ni matarajio, huku baadhi ya tathmini zikionyesha inaweza kufikia hadi dola milioni 80 ndani ya soko la Marekani pekee, na hii inaweza kuivunja rekodi ya filamu bora zinazohusu wasifu wa muziki. Sasa kwa kuilinganisha na filamu ya Bohemian Rhapsody pamoja na Straight Outta Compton ambazo zilifanya vizuri sana kipindi zilipotoka, lakini Michael naambiwa inaonekana kuwa na nguvu zaidi kutokana na historia kubwa ya Jackson duniani. Sasa matarajio haya makubwa yanachochewa na umaarufu wa kudumu wa Michael Jackson, lakini pia hamu ya mashabiki kuona simulizi yake kwa undani, uwekezaji mkubwa kwenye uzalishaji wa hiyo filamu na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa ikiwa makadirio haya yatatimia, basi unaambiwa filamu ya Michael inaweza kuweka historia mpya ya filamu zinazohusu maisha ya muziki. Filamu hii inalenga kusimulia maisha ya mfalme wa pop kama ulivyofahamu Michael Jackson, kuanzia utoto wake akiwa kwenye kundi la Jackson 5 hadi kuwa mmoja wa wasanii wakubwa zaidi duniani. Sasa filamu hiyo itahusu safari yake ya muziki kuanzia mafanikio ya mapema hadi kilele cha umaarufu, changamoto pia alizokutana nazo nyuma ya pazia. Tunajua alikuwa na changamoto fulani hivi za upande wa familia. Michael mwenyewe anakuambia walikuwa hawajui Christmas, hawajui birthdays na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini pia umaarufu wake mkubwa duniani na athari zake kwenye utamaduni wa pop pamoja na maisha yake binafsi ikiwemo pressure ya umaarufu na mijadala inayomzunguka. Story ni nyingi kuhusiana na Michael Jackson, so zimewekwa kwenye filamu ya Michael ambayo matarajio yake ni makubwa upande wa box office. Kwa Marekani peke yake unaambia inatarajiwa kuingiza dola zaidi ya 70. Imagine sasa vile ambavyo wenzetu wana plani za mbele, milioni 70 by the way, hizo dola inatarajiwa kuingizwa kwenye box office kwa Marekani peke yake wiki yake ya kwanza. So unaona vile ambavyo wengi wanaisubiri kwa hamu na matarajio hayo yanaweza kufikia kusema kweli, kutokana na ukubwa wa Michael Jackson na yale ambayo kafanya kwenye industry ya music duniani. Tusubiri tuone itakuwaje, na kweli ikifikia dola hizo, sisi tutaleta taarifa hiyo hapa hapa kwenye E News kama kawa.
Yes, kubwa kuliko inayofuata inamhusu aliyemshambulia Rihanna kupoteza haki ya kukutana na mtoto wake. Mahakama nchini Marekani imechukua hatua kali dhidi ya Ivana Lisette Ortiz, mwanamke anayekabiliwa na tuhuma za kufyatua risasi kwenye makazi ya nyota wa muziki Rihanna huko Los Angeles, na amepoteza haki ya kukutana na mtoto wake. Sasa kwa mujibu wa uamuzi wa jaji Florida pale, anasema Ortiz hataruhusiwa kabisa kuwasiliana na mtoto wake hadi itakapotolewa taarifa nyingine. Wakati huo baba wa mtoto ndo amepewa ulezi kamili pamoja na mamlaka ya kufanya maamuzi yoyote yale yanayohusiana na mtoto wake. Na unaambiwa mawasiliano yoyote kati ya Ortiz na mtoto yanategemea idhini ya mshua wake ama baba yake binafsi. So nikufahamisha kwamba hata wakati shambulio lile limetokea kumshambulia Rihanna, taarifa zilisema kwamba ashawahi pia kupokonywa haki ya kukaa karibu na mtoto kutokana na matatizo ya afya ya akili. Sasa naona this time around imefika kuwa mbaya zaidi mpaka mahakama imebidi itoe idhini kwa baba yake, kwa maana kwamba mtoto akae chini ya uangalizi wa mzee wake mpaka pale ambapo taarifa mpya zinatokea za hiyo afya ya akili. So uamuzi huo umechangia pia na historia ya Ortiz kuwa na changamoto ya afya ya akili, hali iliyopelekea kupewa uangalizi wa kisaikolojia. Ortiz alikamatwa mwezi Machi kwa kushtakiwa kwa jaribio la mauaji, attempted murder, baada ya kudaiwa kufyatua risasi kadhaa kwenye nyumba ya Rihanna wakati yeye na watoto wake wakiwa ndani. Uzuri ni kwamba kupata madhara yoyote, na mara baada ya tukio hilo akabidi wachukue tahadhari za haraka kabisa, wakaamua kuhama eneo lile kwa ajili ya kuhakikisha usalama wao. Hadi sasa hivi bado anashikiliwa na vyombo vya usalama huko California bila dhamana yoyote. So tusubiri tuone itakuwaje, lakini mara baada ya hilo tukio basi ndio imekuwa mbaya zaidi mpaka kufikia hatua ya kupokonywa sasa haki ya kukutana na mtoto wake. Imagine, mbaya sana. Afya ya akili is not good at all. Ukihisi kuna jirani yako anapitia changamoto, ni bora ukaamua kumsaidia mapema kabisa kwa ajili ya kumuokoa yeye pamoja na watu wake wa karibu. Kwa Ortiz ndio imekuwa mbaya kiasi hicho mpaka amepokonywa haki ya kukaa karibu na mtoto wake. Unajua vile ambavyo ukaribu wa mama na mtoto ni muhimu, lakini mara baada ya kugundulika na matatizo ya afya ya akili, basi kapokonywa hiyo haki ya kukaa karibu na mtoto wake. It's not good at all. Kubwa kuliko inayofuata ni The Game. Anasema hip hop hainogi bila uwepo wa Drake. Wewe unaonaje? Sasa huu ni rapper mkongwe The Game ameweka wazi hisia zake kuhusu hali ya sasa hip hop, akidai kuwa muziki huo haupo tena kwenye kiwango bila uwepo wa mkubwa, I mean, bila uwepo mkubwa wa Drake. Katika kauli yake iliyosambaa kwa kasi, The Game alisema kuwa vibe ya muziki imepungua, akisisitiza kuwa Drake amekuwa ni mhimili muhimu sana wa burudani kwa miaka mingi. Sasa swali linaendelea kubaki, je, hip hop inamtegemea sana Drake au huu ni wakati wa kizazi kipya kung'ara? Hii inasema ni Lord to Iceman. Iceman tarajia kutoka ni tarehe 15 Mei. Alafu kuna vitu vingine kama hivi hapa vinaibuka. Rapa mwenzako anasema wewe ni muhimili wa muziki wa hip hop kwa sasa hivi. Kubwa kuliko inayofuata inamhusu Angel Reese kufunguka kuhusu mahusiano na uhuru binafsi. Huu ni nyota wa mpira wa kikapu anaitwa Angel Reese. Ameibua mjadala mzito mtandaoni baada ya kushiriki mazungumzo ya kipekee kabisa na Michelle Obama pamoja na Craig Robinson kuhusu namna ya kuwa mtu huru ndani ya mahusiano. Ushanifahamu? Sasa katika mazungumzo hayo yaliyovutia wengi, unaambiwa Angel Reese amesisitiza umuhimu wa kujitambua, kuweka mipaka na kuhakikisha ndoto zako binafsi haziathiriwi vibaya na uwepo wa mahusiano yako. Kwa maana kwamba sio eti kwa sababu upo kwenye mahusiano basi ndoto zako zififie ama usifikie ndoto zako kisa kuna namna mahusiano yanakuwa yanakubana bana, yanakunyima uhuru wa kufanya vile ambavyo inabidi ufanye ili ufikie ndoto zako. So hajawahi kuruhusu hiyo hali. Kwa upande wake Michelle Obama alitoa ushauri pia wa kina kabisa akielezea kuwa mahusiano yenye afya yanahitaji watu wawili walio imara kivyao kabisa, si wale wanaotegemeana kupita kiasi. Vipi wewe na mwenza wako mnategemeana kupita kiasi ama mko huru kivyenu? Unajitafutia, anajitafutia, mnakutana katikati, mnatengeneza hesabu fulani kamili, afu mwisho wa siku mnaishi vile ambavyo natakiwa muishi, au mko busy kidogo? Yes, kubwa kuliko inayofuata inamhusu Priscilla kuwajibu wanakosoa kuhusu kuficha uso wa mtoto wake Rakim. Sasa huyu ni mwigizaji lakini pia mwanamitindo na mtengeneza maudhui ya mitandao Priscilla Ojo. Yeye amewajibu wanaohoji kwa nini anaendelea kuficha uso wa mtoto wake Rakim kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa mujibu wake Priscilla alisisitiza kuwa uamuzi wake ni wa makusudi na unalenga kulinda faragha na usalama wa mtoto wake badala ya kushinikizwa na matarajio ya watu mitandaoni au vibane. Kwa maana kwamba sawa, mtaniambia nimuonyeshe Sura mumuone na vitu kama hivyo hapo, lakini mimi namtakia mema zaidi kwa kulinda faragha yake pamoja na usalama wake akiwa kama mtoto wangu kuhusiana na masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Kuna siku nishawahi kusema kwamba kuna siku watoto watakuja kuwalomba baadaye, like niliwaambia mnifungulie akaunti ya Instagram, tajibu nini? So yeye kagoma kumweka mwanae hadharani kwenye mitandao ya kijamii ama kuweka sura yake kwenye mitandao ya kijamii. Pengine wanasubiri deals kwa sababu wenzetu wako mbele ya muda huo, wanafikiria zaidi when it comes to pesa. Priscilla huyo hapa akiwakanya mnaotaka amuonyeshe mwanae sura. Vipi bana nyinyi, mtizameni akizungumza na nyinyi hapo. Yes, tunafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Kanye West na Drake. Wao waendelea kuongoza streams za hip hop duniani. Hawa ni wasanii wa hip hop Ye na Drake, ambapo wameripotiwa kuwa miongoni mwa wasanii wachache waliovuka zaidi ya streams bilioni 3 kwa mwaka 2026. Sasa kwa mujibu wa takwimu zinazotajwa mitandaoni, unaambiwa wasanii hao wawili ndio pekee wa hip hop waliofikia kiwango hicho cha juu zaidi kusikilizwa kwa mwaka huu 2026, na ndo kwanza tupo mwezi wa 4, jambo ambalo linaendelea kuonyesha nguvu yao kubwa kwenye majukwaa ya kidigitali. Sasa Drake ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiongoza zaidi chart za streaming duniani ameendelea pia kudhihirisha ushawishi wake mkubwa kupitia nyimbo zake zinazoendelea kusikilizwa kwa wingi kwenye Spotify pamoja na Apple Music. Kwa upande mwingine, yeye anaendelea kunufaika na catalog yake kubwa kabisa muziki ambayo bado inavuta mamilioni ya wasikilizaji kila siku. Takwimu hizi zimezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii miongoni mwa mashabiki, baadhi wakisema wawili hao bado ndio viongozi wa mchezo kwenye hip hop ya kisasa. Wengine wakisisitiza kuwa wasanii wapya pia wanaanza kuupiga hatua ama kuupiga mwingi na hatua kubwa kwenye majukwaa ya streaming. So unaona vile ambavyo still Drake ni Drake, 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 Kanye West huyu hapa kachip in kwenye masuala mazima ya streaming za catalog za muziki yao. So unaona vile ambavyo wenzetu upande wao hip hop matters inazungumziwa na tunaona matokeo makubwa ya muziki wa hip hop kwa sababu ya hizi takwimu ambazo tuko nazo. Kwanza ni hizi ambazo tunazipata haraka haraka za streaming zao, lakini pia pesa ambayo wanaingiza kupitia muziki huo huo wa hip hop na plani zao za kupromote kazi zao, matamasha yao. Tumeona tamasha kubwa ambalo kalifanya Kanye West siku za hivi karibuni, yuko zake juu ya dunia na vitu kama hivyo hapo, na tunaona vurugu za Drake kwenye kuelekea kuachia albamu yake ya Iceman, vile ambavyo Ice zinatumika kupromote kazi yake. Tunaona vile ambavyo wenzetu muziki wa hip hop wanaochukulia very very serious, hawachukulii poa, hawachukulii kama ni muziki fulani hivi mgumu ambao unaweza ukakaa tu kwenye kiti chako ukashoot bila kujali aina ya kamera na vitu vingine kama hivyo hapo. So wenzetu wana get busy kwenye kuhakikisha muziki huu unawalipa kwa namna moja ama nyingine. It's good. Kuna kitu cha kujifunza hapa wasanii wa kutoka kwetu wa hip hop, kila kitu kikae sawa. Bana, thank you for your time na endelea kuwa mwanafamilia wa E-News kwa sababu sisi tupo hapa kukuletea kubwa kuliko kila Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa. Wewe unakuwa unafahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa burudani duniani kote. Mimi naitwa February Omari, ni cheki Instagram, Facebook na TikTok @FebruaryOmari. Kwa niaba ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, sisi tunawakubali sana wanetu, nyinyi ni watu wa maana kabisa. Till next time, ciao ciao.